Sana. Mimi ni Brother Victor Lazaro na nataka tujifunze kidogo juu ya kipato na matumizi. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu lakini pia mwandishi na mshauri. Hebu tu pamoja uyaelewe mambo machache sana ya msingi. Ni kukumbushe mtu wa Mungu ya kwamba katika maisha yako kipato sio tatizo, matumizi ndiyo tatizo. Mara nyingi sana tumekuwa na tatizo la kujilaumu kwa namna ya kipato, kwamba kipato hakitoshi, kipato hakitoshi. Lakini ni watu wachache sana huwa wanajadili na kuyafikiria matumizi yao. Mara nyingi sana tumekuwa tukitumia tofauti na vile ambavyo tunavyo. Na mwisho wa siku tunafika mahali ambapo tunalaumu sana kipato zaidi ya vile tunavyolaumu matumizi. Kuna mambo machache ya msingi sana ambayo nataka nikukumbushe. Katika kipato chako ulichonacho hicho kidogo, sijui kwa kiwango gani, unao uwezo wa kuishi kwa furaha na kwa amani kwa sababu ya namna unavyoweza kushape matumizi yako. Watu wengi sana wanahangaika na kipato, wanasahau kuhangaika na matumizi yao. Nikwambie mambo machache ambayo yatakusaidia kipato chako kiweze kuwa na faida, kikupe furaha, kikupe amani, na siku ya mwisho ukae kwa furaha na familia na jamii nzima. Kwa sababu maisha haya hatuishi kwa namna ya kumwiga yeyote, hatuishi kwa namna ya kufanana na yeyote, tunaishi kwa namna ambavyo Mungu amekusudia, tukitembea katika kile ambacho tunacho. Kwa hiyo ukijilinganisha utakuwa unapata matatizo. Kuna vitu vichache sana vya msingi sana vya kufahamu. Kwanza ni lazima ili kipato chako kiwe na faida, kwanza lazima utofautishe kati ya hitaji na unachokitaka. Unachohitaji na unachokitaka. Kwenye Kiingereza kuna neno need na want. Want ni kile kitu kinachokuongezea tu thamani, kinachoongezeka katika maisha, lakini need ni kile kitu ambacho unakihitaji ili uweze kusurvive, ili uweze kuishi. Hivyo basi, kipato chako haijalishi ni kidogo kwa namna gani, unahitaji kutumia kipato chako kudeal na mahitaji na need, sio na wants. Deal na need. Usipoweza kutofautisha vitu hivyo viwili ni tatizo sana. Mwisho wa siku kipato chako kitaleta matatizo na utakuwa mtu wa kulaumu na utakuwa mtu wa kuona watu wote ni wabaya. Na watu wengi tatizo ni hili, tuna deal sana na wants. Tunataka kununua vitu vingi ambavyo havina msingi, na mwisho wa siku vile vitu vinabadilika, vinakuwa liability, vinakuwa vinakula kile tulicho nacho. Kwa hiyo ili kipato chako kiwe na faida, kwanza lazima ufahamu tofauti iliyopo kati ya unachohitaji na unachokitaka. Ni muhimu sana. Unachohitaji na unachokitaka. Labda Kiswahili sio kizuri, lakini kwa namna ya Kiingereza ni need na want. Ni muhimu sana na itakusababisha kipato chako kiweze kufaa. Lakini kitu cha pili ambacho nataka nikukumbushe leo ni kuwa na mipango ya muda mrefu. Mara nyingi huwa tunanunua vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo ni vya siku mbili, siku tatu, siku nne. Kwa hiyo chochote unachokutana nacho unakinunua, lakini ungelikuwa na mipango ya muda mrefu ingekufanya uwe na tabia ya kuhifadhi pesa, uwe na discipline ya kutumia pesa, uwe na discipline na kipato chako, na mwisho wa siku ungalifika mbali, usingenunua kila kitu na hicho kipato kingekutosha. Lakini unapokuwa mtu ambaye hauna mipango ya muda mrefu, ni rahisi sana kununua chochote kwa kipato hicho ulichonacho. Unanunua viatu, kesho umenunua sijui chakula, umenunua kile, muda wote unanunua chochote unachokutana nacho kwa sababu hauna kitu ambacho umekitarget cha muda mrefu. Ni muhimu sana. Na hapa ndipo ambapo tunapata Wakristo, tunapata watu wanaoenda kanisani, tunapata watu ambao wanamcha Mungu lakini wana matatizo. Sikiliza, kuna watu ambao wako kanisani wana nguvu ya kiuchumi lakini hawana nguvu ya kiroho. Tuna watu wako kanisani wana nguvu ya kiroho lakini hawana nguvu ya kiuchumi. Ukitaka kujua mtu yuko kanisani ana nguvu ya kiroho, ana nguvu ya kiuchumi, ni pale ambapo ananena kwa lugha, anakemea mapepo, lakini hawezi kununua tofali mbili kwa ajili ya ujenzi. Na shetani ameacha hivyo, ni aidha akuue kiroho au akuue kiuchumi. Kwa hiyo vitu hivi ni vya msingi, usinunue kila kitu, usitumie pesa yako vyovyote vile. Na kama utazingatia haya utakuwa na nguvu, na ukiwa na nguvu utajijenga wakati ukisubiria chanzo cha pili na cha tatu cha kipato kingine. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka kukumbusha ni kuishi kwa bajeti. Watu wengi hatuishi kwa bajeti, ile ni tatizo. Unatumia pesa katika kila kitu. Sikiliza nikuambie mtu wa Mungu, kutoa sana hela sio kuwa na roho nzuri sana. Sijui kama unaelewa. Ni lazima Kununua kila kitu, kula kila kitu, sio kuwa na afya. Unahitaji kula vitu vya msingi. Kwa hiyo kuwa na budget, ninaishi mpaka hapa, pesa inayobaki ninaisave kwa ajili ya jambo hili, na hii itakupa nguvu kuliko unavyofikiria, na wewe utajijenga na utakuwa na amani kuliko kawaida. Lakini ukiwa mtu ambaye hauishi kwa bajeti, uko tayari kufanya chochote wakati wowote mahali popote, na mwisho wa siku unaishia kuwa mahali ambapo unalaumu sana kipato kuliko vile unavyoangalia matumizi yako. Lakini kitu cha nne ninachotaka kukumbusha ni kuondokana na madeni. Mtu yoyote ambaye ana madeni kwa sehemu kubwa ni mtumwa wa anayemdai. Kwa hiyo ondokana na madeni. Kipato chako hakiwezi kukutosha kama unadaiwa kuliko kawaida. Unadaiwa asubuhi, unadaiwa mchana, unadaiwa jioni. Kwa hiyo chochote unachokipata ni kwa ajili ya kulipa madeni. Kwa hiyo hauna ule uhuru wa kiuchumi, hauna uhuru wa kifedha, unakuwa unamtumikia mtu. Ni muhimu sana kupunguza madeni. Punguza madeni kwa kutokutumia vitu visivyokuwa na msingi, kwa pasipo kuhitaji pesa kwa ajili ya mambo ambayo hayana msingi, na mwisho wa siku una stick kwenye point, una stick kwenye kipato chako na matumizi yako yatakuwa yamekuondolea tatizo lingine. Kitu cha tano labda ambacho naweza nikazungumza leo na labda kikawa ni kitu cha mwisho, ni kutumia kipato chako kwa kilichokusudiwa. Mara nyingi sana we ni shahidi, unaweza ukaenda sokoni au unaenda mahali popote pale, kuna uwezekano sana wa wewe kununua chochote kizuri unachokiona. Sikiliza nikwambie, kuna vingi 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 utakavyoviona vizuri vingi, bado hujaviona vizuri, utaona vingi. Je, utakuwa unatumia kipato chako kununua chochote kizuri unachokiona? Lazima ifike mahali uwe na discipline kwamba I have this a certain amount of money, na kama nina kiwango hiki cha pesa nitanunua kitu fulani. Tumia pesa yako kwa kitu kilichokusudiwa. Tumia pesa yako kwa kitu kilichokusudiwa. Ninataka nikuambie hayo. Yawezekana unaweza ukafikiria haya yahusiani na mtu ambaye anamcha Mungu, lakini Biblia inatuambia tuenende kwa akili na kwa roho. Tuenende kwa roho na akili pia. Au usije ukaenenda kwa roho peke yake, au usije ukaenenda kwa akili peke yake. Biblia inatukumbusha kwamba tuzitumie akili lakini tusizitegemee. Hivyo basi ni muhimu sana kuyafahamu mambo hayo kwa sababu yatakufanya mtu imara, mtu ambaye kipato chako kitakutosha, utakuwa na furaha na familia yako, utakuwa na furaha na jamii yako, na Mungu atakujenga na kutayarisha na kukupa njia nyingine ya kipato kingine. Hivyo ridhika kwa hayo, zingatia hayo. Tumia pesa yako kwa kitu kusudiwa, ondoka na madeni. Lakini pia ukishaondokana na madeni, kumbuka unachohitaji sio unachokitaka. Lakini pia kuwa na mipango ya muda mrefu na mengine mengi. Kwa namna hiyo kipato chako kitakuwa na nguvu na kitakusaidia sana. Angalia zaidi matumizi, usilalamikie au usilaumu kwa kipato kila siku. Mimi ni Brother Victor Lazaro, hadi wakati mwingine, na unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 06 23 80 21 64. Pia unaweza kunipata Facebook kwa Victor Lazaro, YouTube Victor Lazaro, lakini Instagram Villa Lazarus. Asante sana. This is a Living Voice.